Warahmatullahi wabarakatuh. Leo niko mtaa wa hapa upande ya Ngong, upande ya Bulbul, na tumetembea kama katika ile kutembea tembea na kuongea na wananchi wetu wa Kenya, na pia sisi ni Waislamu pia tungetaka watu wengi wajue mambo ya Uislamu kwa sababu wanatuonaga tu msikitini, tumevaa kanzu tunaenda, lakini mambo yetu mengi hayajui. Sasa kuna dada zetu wako hapa, wasichana wetu wazuri, warembo, sijui wanataka kuuliza ni, hebu ulizeni nisikie vile nasema. Unaitwaje? Mimi naitwa Hassan Kariuki. Mimi ni Muislamu. Na wewe?
Naitwa Elizabeth Mutheu.
Muriuki.
Mutheu.
Mutheu. Nata yu.
Kusema.
Wewe nobo?
Niko na swali.
Si unaona kwanza sasa naongea na semeji yangu. Hiyo ni semeji. Hawa ni masemeji bwana. Sasa nauliza swali gani ungetaka kutuuliza?
Niko na maswali mawili.
Maswali uliza ya kwanza.
Mbona Waislamu wanaenda chooni na maji?
Oh, swali nzuri sana. Ameuliza swali mzuri. Dada yetu ameuliza swali mzuri. Ameuliza sisi hawa wenyewe wakienda chooni wanatumia ile pengine tissue ama kitu kingine. Lakini sisi Waislamu tukienda chooni, kwa nini mnabeba galani saa yote? Kila mtu na kagalani na kamkebe anaenda chooni. Si ndio hivyo swali? Oh. Kabla sijaenda kwa maandiko ya vitabu ama nisome vitabu, wacha niulize swali la experiment. Kwa mfano, wewe uko na watoto wawili nyumbani, si ndio? Tuseme wawili. Hawa watoto wawili wakaenda haja. Wakaenda haja kubwa ama wakajiharia kitu kama hiyo. Ukachukua mmoja ukamuosha na maji na huyo mwingine ukampanguza na tishu. Kati ya hawa watoto wawili nani yuko msafi?
Kwa maji.
Kumbe maji hata wewe unajua ndio inatoka nini?
Uchafu.
Unaona sasa? Maji ni usafi. Maji ni usafi kwa sababu ya nini? Hata kwa mfano hata bwana yako akija jioni nyumbani kwako, hawezi kuja kuambie mama fulani nipatie tissue nioge. Atakwambia niwekee maji nifanyaje?
Nioge.
Kwa sababu maji ndio inatumaliza uchafu. Maji ukiosha kila kitu, hata kuchukua kama matope kama hii, upake mkono moja hivi na ile ingine upake pande hii ingine, upanguze hii na tissue, haitakuwa safi. Mpaka uchukue maji ndio ufanyaje? Sasa watu wanaogopaka wanasema hapana, mimi nitashika huko, nitaishika, itakuwa hapana, ni yako. Ukishatumia maji, unaenda pale kwa mfereji, unachukua sabuni, unaoka mkono si unakuwa safi. Sikia sasa maandiko, unasoma kitabu gani wewe? Kitabu gani unasomaga katika dini yako? Wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mkristo.
Unasomaga kitabu gani?
Biblia.
Biblia. Sasa kabla sijaenda kwa Biblia, wacha nikusomee Korani yetu sikie vile inasema kuhusu mambo ya kwenda choo na maji. Sawa? Korani inasemaje? Korani 5:6. 5:6 inasemaje? Mwalimu. Umeshaiona Korani? Hii ndio Korani ya Waislamu hii. Hii ndio hii. Umeshaiona? Unajua mnaambia ati shika tu
Hebu gusa kwanza, kwa sababu watu wengi huwa wanadanganywa. Watu wengi huwa wanadanganywa kwamba
Wanadanganya tukishika utakufa. Unaona? Sasa hiyo ndio kudanganya. Sasa watu wanaambia watu ukishika hii utakufa. Unaona?
shika.
Watu wanadanganya. Hii sasa naona ina kona lugha ya Kiarabu, ina lugha ya Kiarabu na hapa ni Kiswahili. Imetafsiriwa na Kiswahili. Kuna Kiarabu, Kizungu, Kiarabu, Kikuyu, Kiarabu, kabila yote duniani inapatikana hivyo. Sasa inasemaje Korani?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkaswali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni,
Enyi mlioamini. Yaani tunaambia vile tunaonaga tukitawadha miguu, mikono, mpaka uso.
na mpaka vichwa vyenu
Na unaonaga tunapaka uso, maji.
na miguu yenu mpaka vifundoni. Na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au safarini au mmoja wenu ametoka chooni.
Unaona, ukitoka chooni unaambiwa utumie nini? Maji. Sasa funga hii. Hii hebu kagua hii kwanza, hii ni yenyu. Hebu kwanza kague kwanza. Angalia kama ni ya kweli ama ni ya urongo. Hii ni tulipewa tu na nyinyi tu. Wakristo ndio walitupatia. Ndio hiyo. Tulipewa tu. Hata Jehovah Witness wanatembea kwa nyumba za Waislamu, wanakuja wanatuhubiria, wakishatuhubiria wanatuachia kitabu. Sisi unajua sisi hatukataagi. Sisi mtu akija kwetu kutuhubiria tunamsikiza tu, alafu anakuta anakuachia ka kitabu hapo anakuambia usome. Hebu soma 23:9 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati. Taurati, mnajua Kumbukumbu la Taurati? Kumbukumbu la Taurati, Deuteronomy.
Deuteronomy 20, Deuteronomy. Sasa nasoma 23. Unajua na kizungu eh? Sasa hii ni ya Kiswahili. Utaangalia yako kwa simu yako. Inasemaje? 23:9.
Inasema utakapotoka kwenda juu ya adui zako, nawe katika marago, jilinde na kila neno baya.
Hebu sikiza. Ndio.
Akiwa kwenu mtu awa yeyote asiyekuwa ni tohara
Tohara is cleanness. Mnajua iko Kiswahili. Mmekuwa shule mnajua tu. Cleanness,
kwa ajili aliyomtukia usiku, na atoke nje ya kituo,
Yaani usiku ukikula, si kuna matukio inatokea, ukikunywa chai, ukikula chakula, siku zingine unaenda chooni usiku. Ndio hiyo naambiwa kile kilichokutoka usiku.
wala asiingie ndani ya kituo, lakini na ikaribiapo jioni, yeye ataoga maji.
Ndio. Unasikia? Kama ulitokwa na kitu, utaoga nini? Maji. Haya, twende sasa Waibrania 9:10. Hebrews
Waebrania.
9:10. Hii ni Waibrania, si mnajua kitabu cha Paulo. Waibrania,
Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu,
Yaani ni sheria ya jinsi ya mwili, nini na nini?
vyakula na vinywaji,
Vyakula na vinywaji.
na kutawadha kwingine kwingine.
Hapa wametumia kitu kinaitwa balagha. Unajua balagha ni nini? Kama yani ni kama yani mfano fulani, kwa sababu hakutaka kusema straight ni nini, akasema na kutawadha kwingine na kwingine. Kutawadha unajua ni kufanya nini?
Ile kunawa.
Ni kunawa na kuoga kabla ya kusali. Hata Biblia wameandika hapa nyuma, dictionary ya Biblia wamesema hivyo. Hapa Biblia hebu angalia, unaona hapa? Unaona hapa? Ni dictionary ya Biblia. Hapa tawadha, tawadha, nawa, oga kabla ya kusali. Kwa hivyo katika kitabu cha Hebrania inasema na kutawadha kwingine na kwingine. Nafikiri mnaelewa. Mwanadamu ana sehemu ngapi za kutoa hizo mambo yake? Sehemu mbili. Kwa hivyo amesema kwingine na kwa hivyo unanawa hapa Ngong na Rongai. Nafikiri umeelewa mpaka hapo. Hiyo iko sawa? Hiyo iko sawa. Haya, ya pili ni gani?
Swali. Swali ya pili.
Ile ulikuwa unasema kuna mawili.
Kwa nini wanawake Waislamu hawakubalishwi kushuka nywele hizi braids piece, like kuongeza kama hii?
Oh, sasa hiyo katika Uislamu imekatazwa na ilikatazwa hata wakati ya Mtume ilikatazwa, na si hata Uislamu peke yake, hata vitabu vyote za dini zimekataza. Ile unakubaliwa kushuka ni ile yako original. Unaona ile original? Unaona ile original?
Kama hiyo yako.
Unaona kama hii yako, hiyo kisuka, hata Waislamu wanasuka yao ndani. Wanasuka ile yao. Lakini ile inakatazwa ni ile ya kuongeza. Ile ya kuongeza kwa sababu inasemekana ya kwamba ukiongeza ni kama unashindana na Mungu wako ule alikuumba. Sababu Mungu wako alikupatia kitu original na wewe unataka kuongezea ingine. Hii naona hii yako original, hata mvua ikinyesha, hata upake maji namna hii, utapanguza na uende, si ni kweli? Lakini hii iko na kazi. Ama sivyo? Iko na kazi kwa sababu lazima bako ifunike, baka nini, baka uwezi taka ishike maji na nini na nini. Na wanasema hizo nywele pale zinatoka, inatoka sana sana kwa mambo mengi sana. Ingine inasema zinatoka India, zingine zinatoka China, zingine zinatoka huko. Sasa inakuwa si kitu ambaye kinakubalika. Katika Uislamu tumekatazwa sisi, lakini mwanamke anaweza suka nywele yake ile original, ile uko nayo ile yake. Ile kama hii sasa unaweza suka hiyo. Naona kama vile hawa wako madada. Sasa hizo wanaweza suka. Lakini ya kuongeza ndio inakatazwa. Inasemekana mtu yote ambaye anafanya hivyo anashindana na Mungu. Sababu Mungu alimpatia, hakumuongezea kitu kingine. Sasa hiyo ndio inaleta shida. Hebu Biblia inasemaje? Timotheo wa kwanza 2:8. Utaangalia hata yako ya Kizungu. Mimi najua watu wengi wanasoma Kizungu, lakini tusome Kiswahili kwa sababu Kiswahili ndio tuko, sio? Inasemaje?
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali,
Kwanza wanaume ndio wanapewa ruhusa ya kusalisha watu.
huku akiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri,
Wanawake wavae mavazi ya kujistiri
pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele.
na wawe watu wazuri. Angalia, si kwa kusuka nini? Nywele kusuka. Lakini ukisuka yako original, ile inakataliwa ni hii ya kuongeza. Lakini ile yako original weka. Haijakatazwa hiyo.
Unaona? Hapo tumeelewana? Umefahamu? Eh? Kwa hivyo hii yako unaweza ukasuka kwa sababu ni original yako, lakini ile ya kuongeza ndio inakataliwa. Unaona sasa? Kwa sababu kwa mfano ukiwa hata hii kucha siku hizi wanawake wanaweka kucha. Unaona wanawake siku hizi wanaweka kucha. Wanaongeza. Eh? Eh? Hii kucha za kuongeza ni makosa kubwa sana wanafanya. Kwa sababu inasemekana ukiongeza kitu ambaye Mungu hakukupatia siku ya kiyama, the day of judgment, utapanishiwa kwa sababu ya hiyo kitu ulifanya. Mwenyezi Mungu atakupunish kama uliongeza kucha, ukaongeza vitu zingine zinawekwa hapa kwa eyelids. Yani ni kama unaona Mwenyezi Mungu aliyekuumba amekosea sana kwa kukupatia hiyo uko naye. Sasa wewe unaongezea yako. Na hii ni mambo ya watu wanaiga mambo ya kizungu. Watu wanaiga mambo ya nini? Ya kizungu. Kwa hivyo kuongeza haifai, haikubaliwe. Kuna ingine? Imeisha hivyo. Hey.
Haya, huyo mwingine? Swali hilo lingine?
Nani mwingine? Hiyo dada yetu. Mrembo wetu. Wacha tu aulizie tu hapo tu. Kuna shida. Wacha aulizie tu hapo.
Nauliza,
Kwanza unaitwaje?
mimi naitwa Faith.
Okay, Faith.
Nilikuwa nauliza kama Muislamu anaweza weka dread na nywele yake juu hajaongezea ingine.
Mwanamke. Ataweka kwa sababu hata akiweka si unajua anavaaga ile kitambaa.
Ni lazima mtu ashinde amejifunika.
Hiyo ni lazima. Hiyo ni lazima hiyo.
Mbona?
Kwa sababu ndio ilikuwa desturi ya manabii tangu zamani. Hata wanawake wa zamani wakati ya manabii ndio naona, nafikiri wewe unaonaga, si mnaonaga hizi sinema za Yesu, sinema za Ten Commandments. Nyinyi mnaonaga wanawake wamevaa aje?
Hiyo ni kwa sababu mwili wa mwanamke wote ni uchi.
Eh?
Na
Mnaonaga hiyo sinema mnaonaga imekuwaje? Mnaonaga wanawake wamevaa aje? Eh?
sinema gani?
Hii sinema hizi mnaonyesha za Christianity. Mnaonaga wanawake wanachorwa wamekaa aje?
Wamevaa nguo refu.
Urefu. Na kama ile sinema mnaonaga ya The Jesus na Mariam, si mnaonaga wamevaa, mnaonaga Yesu amevaa na kama nani? Anavaa kanzu.
Kama huyo.
Na wanawake wanavaa aje? Eh? Eh? Wanawake wanaonaga wamevaa aje?
Amevaa nguo ingine imefungwa hapa na rope.
Kwa hivyo hizo movie huwa zinafundisha watu kuwa Waislamu.
Eh. Inafundisha hiyo movie. Hata mimi nakumbuka nikiwa kijana mdogo, nilikuwa nazionaga kwetu nyumbani kabla sijakuwa Muislamu. Lakini nguo mwanamke anahesabiwa mwili wake wote unakuwaga uchi, isipokuwa hapa uso na mikono, uso na mikono ndio inatakana iwe. Ndio unaona wanawake wa Kiislamu wanavaa nguo ikiwa hapa, hii inafika hapa, alafu mikono hapa, basi hiyo anakuwa sasa hayuko, kwa sababu kuna nguo unaweza vaa hata ukitembea kwa barabara watu wanashinda wakikusumbua, ama sio hivyo? Eh? Kila mtu akikuona anakuwa unaona sasa hiyo. Hiyo ni
Na mtu asipojifunika kuna dhambi.
katika Uislamu kusipojifunika ni makosa. Eh? Sasa mnafaa mkae kama Mariamu mama ya Yesu. Sababu mama ya Yesu alikuwa anakaa kama ni Muislamu kabisa, tena alikuwa Muislamu kabisa.
Na bado usipoenda na maji choo ni dhambi.
Sasa utasali namna gani na uko tohara?
Utakuwa msafi, utakuwa mchafu.
Utakuwa msafi, sasa usali aje?
Kwa sababu choo kitabaki kwenye mwili.
Na ukitumia tishu ni dhambi.
No, tishu unaweza tumia, alafu chukue maji umalizie.
Si inatoka mwilini mwako au?
Hiyo sio, huwezi ogopa. Hii that is hiyo ni hiyo nini yako.
Si ni mali yako. Sasa mbona tena uiogope tena na iko tumboni mwako dada?
Unaogopa.
Iko tumboni mwako, hata kuna nyingine imebaki tu huko.
Sio ogopa.
Tena tumboni, tena utaiogopa ya nini?
Na uko naye saa yote unabeba. Kwa hivyo sio kitu ya kuogopa. Kwa sababu hata mtoto si unamchukua ya mtoto unamuosha. Alafu unarudi unachukua sabuni unanao. Karibuni sana, nawakaribisha sana katika Uislamu. Tena nyinyi mkivaa buibui mnaweza pendeza.
Oh, mashaallah.
Nyinyi mkivaa buibui mnapendeza sana. Hapa nimeona hapa nyinyi warembo, mnaweza pendeza sana mkiwa nini? Nani? Huyu?
Atafuta mfumo.
Tutatoa tu pole pole, tutaitoa tu.
Taratibu.
Taratibu tu.
Tutamfuma taratibu, alafu tena nimletee buibui.
Unajua Yesu alikuwa Muislamu? Ama huna habari?
Umeona?
Unajua Yesu alikuwa Muislamu? Bora hatukuli nguruwe. So acha nimalize hii kwamba Yesu alikuwa Muislamu. Si Biblia iko hapa. Biblia iko hapa.
Biblia iko hapa. Sasa wewe tuangalie 4:14 kitabu cha Luka. Yesu alikuwa anaenda msikitini kama sisi na hao wote mpaka akina Musa wote walikuwa wanaenda msikitini. Hekalu ni msikiti. Hekalu. Yesu aliingia kwa hekalu akakuta watu wakiuza na kununua. Akafanyaje? Akawavuruga, akavunja vunja viti na meza akatupa hii nje. Sasa nani alirudisha hiyo vitu na Yesu alikuwa ameshatoa? Hekalu hakunaga viti. Hebu soma 4:14 Luka.
Oh, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndio.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote.
Ndio.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Tunaambiwa Yesu kila siku ya Sabato alikuwa anaenda nyumba inaitwaje? Sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi wewe unajua ni nini? Ni nini sinagogi? Sinagogi wameandika waandishi wa Biblia wameandika hapa nyuma. Hebu angalia hapo nyuma. Hiyo imeandikwaje? Hapa sinagogi imeandikwa ni nini?
Msikiti.
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe wenye kuandika Biblia walitafsiri. Hii ni Biblia 1952 ile ilitolewa kwa King James Version ikaletwa kwa Kiswahili. Inasema ukiona neno sinagogi unajua ni nini?
Msikiti.
Msikiti wa Wayahudi. Kumbe Wayahudi walijenga nini? Alipokuja Yesu akaenda wapi? Na anawaenda msikitini ni mtu wa dini gani? Kumbe Yesu alikuwa nani?
Islamu.
Na nyinyi sasa nyinyi mnatakana muwe nani? Saa ngapi? Christianity ilikuja baadaye na jamaa anaitwa Paulo. Paulo ndio alikuja, anakuja naye katika Matendo ya Mitume 11:25. Naomba usome mwalimu wangu. Matendo ya Mitume, Paulo ndio alikuja na Christianity. Baada ya Yesu kuondoka, Yesu hayuko duniani, Paulo ndio alikuja akaleta. Na ndio na Paulo anasema yeye ndio baba ya Wakristo wote duniani. Anasema hii kitabu iko hapa. 11:25 Matendo ya Mitume.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Alikuwa anaitwa Sauli zamani, eh?
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Kwanza, mara ya kwanza duniani watu kuitwa, wanafunzi kuitwa Wakristo waliitwa Antiokia, nchi ya Antiokia, na Paulo na Silas na Barnaba, Paulo na Barnaba. Unaona hiyo? Tunauliza kwa nini ilitoka wapi? Paulo anasema mimi ndio baba. 14:14 wa Korintho wa kwanza.
4:14 mwalimu wangu.
Inasemaje?
Maana ikiwa wale wa sheria ndio warithi, imani imekuwa bure.
4:14 wa Korintho wa kwanza.
Nimeona kama ni 4:14. Siandiki hayo ili kuwataharisha, bali kuwaonya kama watoto ni wapendao.
Sikiza Paulo vile anasema.
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo,
Hebu sikia Paulo vile anasema, hata kama nyinyi mko na walimu wengi sana katika Kristo,
walakini hamna baba wengi.
hamna baba wengi. Paulo ni
Maana mimi ndimi niliwazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Kwa hivyo baba ya Kristo nani? Umesikia maneno haya? Umeyasikia? Kwa swali lingine. Mbona hatukuli nguruwe? Oh, Waislamu kwa nini hatukuli nguruwe? Kwani wewe unakulaga? Haya, mnakula nguruwe? Wewe unakula? Wewe unakula nguruwe? Mnakula nyote? Kwani iko tamu aje? Hapana, nguruwe ni Mungu alikataza. Mungu ndiye alikataza watu wasikule nguruwe. Si ati ni sisi tumesema. Vitabu vyote vinasema hivyo. Korani inasema hivyo na Biblia inasema hivyo. Lakini kwa sababu msomi Korani, wacha tuende kwa Biblia direct. Ama some Korani kwanza. Nataka usikize kwanza, wacha asome Korani kwanza. Unataka hii nyingine? Yeye hataki hii Korani, anataka hii. Kumbukumbu la Walawi. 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 Kitabu cha Walawi. Unajua kitabu cha Walawi kinaitwaje kwa Kizungu?
Leviticus.
Leviticus. 11:7. 11:7 Leviticus.
Inasema na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu.
Na nguruwe. Ndio. Ndio.
Msiile nyama yao wala msiguse mizoga yao.
Unasikia, msile nyama ya nguruwe wala kuuza mizoga yao, hata akikufa hapa hufai kumuguza.
Hao ni najisi kwenu.
Musa anaambia waambie wana wa Israeli, nguruwe ni najisi kwenyu, msile nyama yao wala msishike mzoga wake. Na Mungu akaongezea katika wakati ya Isaia akasema, mtu yote ambaye anakula nguruwe anaenda motoni. Katika kitabu cha Isaia Mungu alikuja sasa akaambia Isaia, waambie hawa watu wanakula nguruwe ni wataenda motoni. Isaia 65:4.
Wakatio kati ya makaburi ndakulala katika mahali pao pa siri, wala nyama ya nguruwe na mchuzi wa vitu vichukizavyo katika vyombo vyao.
Ndio. Ndio. Walao nyama ya nguruwe
Watu wasemao, simama peke yako, usinikaribie mimi, kwa maana mimi ni mtakatifu kuliko wewe.
Ndio. Tena wanasema hawa nguruwe wanakula nguruwe, wanasema ni watakatifu.
Watu hao ni moshi puani mwangu,
Mungu anasema hawa watu wanakula nguruwe ni moshi puani mwangu,
moto uwakao mchana kutwa.
ni moto ambao unawaka usiku kuchwa. Unaona sasa? Unaona sasa mambo ya nguruwe? Kwa hivyo ukikula nguruwe basi wewe utapambana na Mungu siku ya mwisho. Kwa hivyo afadhali wachane naye. Usitamani hiyo sausage, wachana naye tu.
Chakula cha wachawi.
Mbona
Waislamu wakuli. Sausage unaweza kula ya beef lakini si ya nguruwe. Wanazijua sana watu. Ya nguruwe inakaa smooth. Unajua nguruwe nyama yake ni nini sana, inakaa smooth. Lakini ya hii ya beef ni ngumu. Tena sisi hatukuli mpaka nini. Ndio unaona hata sisi hata kama ni nyama tunakula, wewe ukichinja siwezi kukula.
Mbona ni Muislamu hafai kuchinja?
Muislamu kwa sababu anachinja, kwa sababu Muislamu kitu ya kwanza, na ndio unaona hata serikali imepatia Waislamu sana wachinjie watu. Muislamu hawezi kuchinjia wewe nyama ambaye amekufa. Hawezi kukupatia kitu ambaye ni mbaya. Lakini hao wengine wataficha hata ni ng'ombe imeanguka hapo, wataficha waende wakate wakuje wako bucheri muanze kukula. Alafu nasikia tena watu wanakimbizwa hospitali. Watu wamekula ng'ombe ilikuwa sijui imekula nyasi ikafanya nini. Watu unasikia watu 30 40 wamepelekwa hospitali. Lakini Muislamu hawezi kubali. Muislamu atachinja ile kitu ni halali kabisa. Hakikisha amechinja, akichinja inakuwa ni halali. Lakini hao wengine wananyonga, hata kuku wananyonga. Shingo anashika kuku hivi ananyonga hivi. Mnyama achinjwi hivyo, mnyama lazima apitie kwa kisu mzuri kwa sababu unatoa uhai wake. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Umeona hiyo? Ingine? Ate kwa nini Muislamu akifanya nini?
Akikufa anazikwa hiyo siku.
Oh, kwa nini Muislamu akikufa anazikwa hiyo saa? Muislamu unajua mwili ukikufa, naona si sasa tuko na afya saa hii. Kwa mfano mimi nianguke hapa saa hii. Baada ya masaa 3, baada ya 3 hours nitakuwa mimi nini nimeshaanza kunuka, ama sio urongo? Mtu akufe masaa 3, umwache tu hapo tu amekaa. Mwenyezi Mungu ameweka wadudu katika mwili wa binadamu ambayo ukikufa nao ndio wanaamuka. Na ndio mtu anashinda kwa mtu huyu tumemzika, mkienda mvue kaburi mnakuta mfupa. Kwa nini mwili imeenda wapi? Kwa hiyo Mungu ameweka hiyo wadudu ndio wanakula hiyo mwili yako, na wale wengine wako huko chini ya ardhi wako Mungu ameweka. Sasa unakuta yule mtu baada ya masiku kadhaa ile mwili mlizika ameshakuwa mfupa. Alafu ya pili, zamani hakukuwa na mochari hata wakati ya manabii. Mochari imekuja kuanzishwa juzi juzi tu na watu kutoka upande ya Europe. Ndio wameanzisha mambo ya mochari. Na nyinyi mnapataka shida kubwa sana ya kuzika watu kwa sababu kwa mfano mtu amekufa hapa, mtachanga mwezi mzima. Si ndio? Mtachanga mwezi mzima. Sasa Mungu anawaletea dhiki. Mungu analetea watu dhiki kwa sababu mmekataa maneno yake ile alisema. Sasa Mungu analetea watu kama punishment. Mnachanga, mnachanga. Tena wakati huo mnachanga, kuna wengine wanafikiria sasa kule kumekufa mtu. Sasa kuanzia leo sitanunua sapa. Nitakuwa naenda kula kule kwa mazishi. Tena anakuja huko kwa hiyo mazishi, anajifanya ni mtu analia hata na huzuni, anahuzunikia nyinyi. Anakuja anakula chakula ya 300 anaacha 50. Si ndio? Ama si hivyo? Ama mimi nasema urongo?
Ni kweli.
Atakuja kae hapa anajifanya analia sana ati umekufa huko, alijua hii mwezi bajeti yangu ya kukula nitakuwa nikikula saba kule kwa wale wa jamaa. Unaona sasa anakula chakula, anakula ugali ya 300, anawacha shilingi 50 ama shilingi ama anaacha mbao. Unaona? Sasa sisi Waislamu hatuweki mwili. Nikikufa asubuhi, jioni nafaa kuwa nimezikwa. Na mazishi yetu duniani hakuna mazishi ambayo iko rahisi na expenses ndogo kuliko mazishi ya Muislamu. Tunazikwa na kitambaa nyeupe. Kitambaa nyeupe inaitwa sanda. Hiyo kitambaa nyeupe ukienda kwa duka ni 800. Tena msikitini tunapewa bure. Pampa hizi za kuweka huko kwa mapua na nini, hizo zote ni bure. Unaona? Haya, kaburi iko bure. Ni ule mtu tu wa kuchimba tu, mnanunulia kachai kadogo, si yeye amechoka? Hawa tu tunanunulia. Kwa hivyo mazishi ya Muislamu haimalizi shilingi 5,000. Ya mtu mmoja tu, awe mama, awe baba. Na Muislamu akikufa, mwanaume anaoshwa na mwanaume na mwanamke anaoshwa na mwanamke mwenzake. Katika mtu Muislamu akikufa, mwanaume hafai kuoshwa na wanawake, na wanawake hawafai, wanaume hawafai kuosha wanawake. Kama labda mume wake anaweza muosha.
Labda mume wake.
Kama ni mume wake huo bibi amekufa, mwanamke mume wake ako na haki ya kumuosha. Lakini si ati wewe uchukue mwili hapo. Kwa wewe unaonaje mama yako? Kwa mfano mama yako ama nyanya yako amekufa, amepelekwa kule mochari, anaenda kupelekewa vijana wadogo. Unajua kule kuna vijana wadogo ndio siku hizi wanakuja sasa kufanya kazi ya mochari, ndio wanamtoa nguo wanamuosha. Hiyo ni mnaona ni halali kweli? Ni haki hiyo? Sasa sisi katika Uislamu hiyo hatukubali. Hatukubali ati mtu mwanamke amekufa ati akuja aoshwe na wanaume. Wanawake ndio wanaosha msichana, wanaosha mama, wanaosha nyanya, hawa wenyewe wanawake wanawake. Lakini kwenda kuzika ni wanaume wanaendaga peke yao. Hatukubali wanawake waende makaburini. Kwa sababu nyinyi mkienda kule mna fujo. Fujo ya kwanza ni gani? Wengine wanazimia, wengine wanazimia mpaka wanakufa. Unajua kuna wengine wanazimia mpaka wanapelekwa hospitali, tena unasikia tena naye ameenda. Sasa tunataka wakae nyumbani, watulie, wangojee tumalize, basi tutaomboleza pamoja kule nyumbani. Hata kama ni bwana yako, itabidi ukae hapo. Mkifika kaburini kuna pahali ya kukaa ya wanawake. Utawacha wanaume waingie huko ndani, waende wamzike, wamalize. Watoto wako si wako vijana, wataenda wamzike. Ama kama hakuna vijana, si kuna watu wenyu, basi wataenda wamzike kule ndani, alafu watoke nje. Lakini huwezi kubaliwa ati nyinyi muende kule, eh? Hatukubali wanawake wakazike. Hivyo ndivyo ilikuwa na desturi hata zamani, hata vitabu vya zamani, hata Biblia yenu inasema mtu akikufa azikwe siku hiyo hiyo. Mshaisomewa hiyo? Hamjaisomewa? Ai ai, maajabu sana. 5:5 Matendo ya Mitume.
5:5 Matendo ya Mitume.
Inasemaje?
Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa.
Anania, mnajua kisa Anania na Safira? Anania kuna pahali walikosea. Walipokosea Anania alikufa kwanza.
Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda,
Wakafanyaje? Angalia, vijana alianguka akakufa. Saa hiyo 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 vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, sio sanduku. Hakuna mtu katika Biblia mzima ameshaizikwa na sanduku. Hakuna hata nabii yoyote, hata mtu yoyote ameshaizikwa na sanduku. Sheria, si mnaamini Yesu alikufa akafufuka? Yesu wakati alikufa, katika imani yenu mnasema alizikwa na nini?
Hiyo nguo.
Na kitambaa hiyo nyeupe inaitwa sanda. Sanda ndio inazika watu, si sanduku. Sanduku nimekwambia ni wazungu waliletea watu hapa. Gharama tena sanduku unalipishwa 100,000, kuna wengine anasikia 1 million. Hiyo nililetwa, lakini sheria ni nini? Alifanyaje?
wakamchukua nje wakamzika.
Wakamchukua nje wakamzika. Vijana wakatoka nje wakamchukua na Anania baada ya kufa. Baada ya kufa tena wakachukua nje na kumfunga katika sanda akakufa. Tena baadaye bibi akakufa. Sikiza sasa mambo ya bibi tena. Endelea.
Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia,
Mkewe naye Safira akaingia akafanyaje?
naye hana habari ya yale yaliyotokea.
Ndio.
Petro akamjibu, niambie, mulikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo.
Ndio.
Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia miguu ya mmeo ya watu waliozika mmeo Ipo mlangoni, nao watakuchukua nje na wewe.
Ndio.
Mara akaanguka miguuni pake akafa.
Angalia Safira naye amekufa, akafanyaje? Nani ameenda kumzika?
Wale vijana wakaingia,
Wale vijana.
wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika.
Wakamchukua nje wakamzika. Kwa hivyo watu wanaume ndio wanazika. Haikubali. Lakini ukiwa Muislamu na pengine ulikuwa unataka uzikwe kwenyu, unaandika kawili. Unafanya nini? Unaandika kawili, unaandika pahali, unasema mimi nikikufa nipelekeni kwetu. Munizike huko. Sasa Waislamu watakuleta mpaka kwenyu nyumbani, kama unataka kuzikwa huko utazikwa tu. Si ati inakatazwa. No, sasa kama ni safari, unajua kama sasa ni mbali lazima upange kama siku moja ama siku mbili. It will not cost, haiwezi kwenda zaidi ya hapo. Na ni mwili. Mwili kwani mwili ina shida? Mwili siku moja iwe atukukamua.
Hapo ndo sasa mtakamua maini ndo asinuke ama?
Haya, akutukamuagi sisi maini. Hey. Unajua hiyo kitu inasumbua watu wengi. Hata Waislamu wakienda kuzika, hata wanakamua maini. Hakuna. Sisi Waislamu, sikiza dada. Sisi Waislamu tukienda kuzika, hii mwili si ati ni ukamuli na kamuli yako Waislamu wakiosha maiti. Hapana, ni kuosha wanaoshaga, yani kawaida bila. Tena anaoshwa na maji ambaye ni warm, wanaoshwa vizuri mwili yake. Sio hakuna, huwezi kamua mtu. Sasa unakamua mtu peleka wapi? Unazika tu, ni kumuosha tu, tunaosha vizuri. Tena nyinyi ndio mnafaa kuosha mtu wenyu, si ati mkuja ati muoshewe na watu wengine. Sisi tunaoshaga mwili yetu Waislamu. Mtu akikufa Waislamu wenyewe wanaosha hiyo mwili. Tena vizuri sana, tena wanafunga vizuri sana. Wamama wanakuja kama ni mama anaoshwa vizuri sana na maji. Sisi tunadhamini sana maiti. Hatuwezi kwenda kuachia watu mochari kule. Ukiona Muislamu ako mochari labda ni accident, ama aliuawa, ndio unapata kule mochari. Sasa mnafuata ile procedure ya serikali, mnaenda mnamtontoa ile mwili, mkitoa hiyo mwili sasa mnaenda mnazika. Lakini huwezi kuona Muislamu mochari hivi hivi. Na Uislamu hata ukubali kufanya postmortem. Hizi postmortem zinafanyagwa. Atakutaka kujua aliuawa na nini. Aliuawa na Mungu ndio alitoa roho yake na akachukua. Sasa unataka kujua nini ingine? Unataka kujua nini ingine? Mungu alimtoa roho yake na akaondoka. Na ile njia alienda naye, ima alipigwa na waizi, ima alipigwa risasi. Mungu amepangia siku yake ya kufika, ya kuondoka duniani, imefika na akaondoka. Kama vile alipata siku ya kuzaliwa, akazaliwa akaja duniani, ndio hivyo. Ama unasemaje hapo?
Sawa.
Hapo iko sawa? Mmeelewa mambo ya nini? Tena nyinyi mnaenda gharama kubwa sana. Kwanza kuzika mwili mmoja unapata, kuna wengine wanazika na 500,000, kuna wengine 200,000, 100,000. Tena mnamzika na nguo mpya. Si ndio? Mtu ananunua suti mpya. Kama ni mwanaume, ananunua suti mpya, tai mpya, Suruali mpya, socks mpya, saa mpya, simu. Anawekewa airtime. Sasa heshima gani? Sasa ukimwapatia simu, na mwekee airtime, anaenda kuongea na nani? Kuna watu wanazikwa na simu. Wanazikwa siku hizi. Kuna mtu anasema ile simu yangu hii nikikufa nizike na hiyo simu yangu.
Arembeshwe, avalishwe nguo kama ya harusi hivyo, azikwe akuwe msmart.
Sasa nauliza hiyo nguo namnunulia saa hiyo. Sio nguo ungemnunulia wakati yako hai. Apate raha. Kwa sababu utapata mtu mama yake hajai mnunulia hata kasweta, ama baba yake hajai mnunulia hata koti. Lakini wakati anakufa anasema mimi ndio nanunua suti, mimi ndio nanunulia mama yangu nguo. Kwa nini hukumletea akiwa hai asikie raha na hiyo? Kwa sababu hizi zingine unanunua mpya zinaenda kuliwa na mchwa ama zikuliwi na mchwa. Si ni kweli? Ama nasema urongo? Haya, swali gani nyingine sasa? Wacha nirudi hapa. Haya, kijana toka hapa kidogo.
Mbona mwanamke Mwislamu akinusiwa na mbwa anasema lazima aswali mara 7? Aoge mara 7.
Umbwa. Umbwa katika Uislamu, sisi Waislamu kwanza, kitu ya kwanza tumekubaliwa kufuga umbwa kama ni ya kuwinda, ama ya ulinzi. Lakini hatukubaliwi tuingize umbwa kwa nyumba kwa sababu kitu ya kwanza umbwa, wanadamu wengi hawajui umbwa ina maradhi mengi sana. Umbwa ina maradhi. Nafikiri hata kama kuna baridi, unaonaga umbwa hii nose yake sinakuwaga iko wet.
Umeshaijiuliza ni nini? Kwa nini umbwa saa yote na kuna baridi kweli kweli, hakuna jua, lakini umbwa unapata hapa hii nusu yake iko wet. Eh? Iko wet, si ndio? Inakuwa na maradhi umbwa mingi sana. Eh? Na ndio Mungu akakataza na akasema umbwa ukitaka kuweka uweke ya kuwinda ama ya kwenda kufanya ulinzi. Hata Biblia inasema umbwa haifai. Wafilipi 2:3 ama 3:2. Jadharini.
Oh, inasema
Hii ni kitabu cha Wafilipi. Wafilipi 3:2 nasemaje?
Jihadharini na umbwa.
Unasikia? Unaambiwa jihadhari na nini?
Jihadharini na umbwa.
Unasikia? Kwa nini unaambiwa jihadhari na umbwa? Ha, Yesu naye anasemaje kuhusu mambo ya umbwa? 7:9 kitabu cha Mathayo. Umbwa ni kitu, si kitu mzuri ya kufuga kwa nyumba, ati unacheza naye huko inalamba vitu yenyu ya nini ya ile mnakulia chakula. Ehe. 7:6 kitabu cha Mathayo.
7:6. 7:6 nasema msiwape umbwa kilicho kitakatifu.
Unasikia? Msiwape umbwa kilicho nini?
Kitakatifu.
Kwa hivyo hata manabii walikuwa wanajua umbwa sio kitu mzuri. Umbwa sio kitu mzuri. Ehe, ingine.
Alafu tena pia swali lako ya kwamba kwa nini mtu wakati anaponuswa na umbwa anaenda kuoga mara saba. Sheria katika sheria ya Kiislamu, yale mate ya umbwa yana najisi. Kwa hivyo ikikunusa unaenda unaoga mara saba na unajitoharisha na mara ya nane na mchanga, kwa sababu mchanga ndio utaondoa ule uchafu, kwa sababu inakuwa ni najisi. Ndio maana umeambiwa kwamba usifuge, asiwe pet.
Wana wa Israeli wako wanafuga umbwa, walikatazwa. Na ndio naona hata Waislamu mpaka wa leo hawafugi hizo umbwa, hawafugi. Ni ngumu sana kuona, si rahisi. Naam.
Waislamu ni wana wa Israeli.
Sasa nirudi huko sasa. Hapa hiyo kazi ndio nafanya leo ya kuzunguka. Waislamu sio wana wa Israeli. Waislamu sio wana wa Israeli. Waislamu wana wa Israeli ndio walikuwa Waislamu wale walikuwa hapa duniani. Walikuwa Waislamu akina Musa, akina Daudi na akina Suleiman, Solomon, King Solomon, wote walikuwa Waislamu kama sisi. Ehe. Imeisha sasa. Sasa tuende msikitini sasa. Una swali gani?
Mimi kama mimi naitwa Phyllis.
Unaitwa nani kwanza? Ehe.
Sasa tuseme wewe mamako ako mbali, kama uko majuu, alafu ukufe, alafu uende uzikwe na nani wako hajakuona. Na mama yako hajakuona. Sasa si itakuwa vibaya?
Ati ukaolewa. Ehe.
Hapana, tuseme mama yako ako mbali, alafu ukufe leo, alafu uende uzikwe na mama yako hajakuona.
Watu fanyagi hivyo. Kama watu wao wako nje na wamesema mpaka wafike, hakuna mtu atakuzika, watangojea. Watafanya nini? Watangojea. Tuna heshima sisi ni kwa familia, sababu hawa ni watu wake, kwa hivyo lazima ufanye iliyo ya ni haki yao. No, inategemea hawa watu wako wapi ama watasemaje. Watapigiwa simu kwanza waulizwe tumuzike ama tufanyaje. Wakisema uziko unaendelea, watakuja baadaye kuomboleza. Wakisema wenyewe, wewe wenyewe wataulizwa, kama ni mama yake ataulizwa, kama ni baba yake ataulizwa. Akisema endeleeni, akisema ngojeni nikuje, basi mtabidi mngoje, sababu ni mzazi wake, sio? Hamwezi vuka ile. Hii lete hii. Hii inaitwa utepe. Si unaona hii? Inaitwa utepe hii. Si ndio? Hii ina hesabu. Hii si unaona iko na majina 33 mpaka hapa. Unaona hapa imefika hapa. Sasa hapa hiyo ni majina 33. Kwa sababu Mwenyezi Mungu katika Uislamu tunaambiwa kuna majina 99. 99 names. Unaona? Sasa hii 33 33. Sasa sana sana si lazima utumie hii. Unaweza kumtaja Mwenyezi Mungu ukitumia vidole. Hizi vidole hivi. Lakini wazee najua wanasahau. Wazee wanasahau. Sasa naona wanatengenezewa kitu kama yana hesabu. Anataja jina la Mungu.
Majina ya Mungu tu. Ni majina ya Mungu. Hii ni majina tu ya kutaja Mwenyezi Mungu na sifa zake. Hivyo tu, subhanallah, Allahu akbar. Hivyo hivyo tu, kwenda tu hivyo tu, naona akienda, yani akienda pahali anamtaja tu Mwenyezi Mungu, kumtaja Mwenyezi Mungu. Hivyo inatumika hii. Hata wana wa Israeli walikuwa wanatumia 6 6 6, hebu soma 6:12.
Sikiza Israeli.
Ni ngapi hiyo unasoma? Inaanzia ngapi?
Inaanzia
4, 6:4. Kumbukumbu la Taurati. Hata wana Israeli walikuwa wanatumia hiyo.
4. Sikiza Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, naye mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote,
Ndio naambia wewe mwanadamu umpende Mungu kwa moyo wako wote. Yaani moyo wako wote unagonga tu Mungu tu. Hiyo kwa sababu yeye ndio amekushikilia uhai yako hivi. Akisema leo naondoka, unaondoka. Endelea.
na kwa roho yako yote, na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninakuamuru leo
Angalia, Musa anaambiwa hiyo maneno mimi nakuamurisha, yani upende Mungu kwa roho yako yote, ufanyaje?
yatakuwa katika moyo wako,
Yaani uweke hiyo maneno kwa moyo.
nawe wafundishe watoto wako kwa bidii,
Na watoto wako wafundisha kwamba Mungu yuko, Mungu ni mmoja, Mungu yuko, Mungu ni mmoja. Unafundisha watoto wako.
na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani,
Na ukitembea njiani unafanyaje? Endelea.
na ulalapo, na uondokapo.
Na ulalapo na uondokapo.
Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako.
Unayafunge. Ndio hii sasa. Unaona? Huyu anaambiwa wana wa Israeli walikuwa wanaambiwa waibebe hivi. Hiyo unaweza ivaa tu. Lakini hii wakati kwa sababu shingo haiwezi hesabu. Itabidi utaitoa tu utumie mko. Unakumbuka, sisi tunakumbuka.
Ndio maana unaambiwa utembeapo njiani. Kwa hivyo wanatembea njiani.
Ukitembea njiani ndio unaona wana Waislamu wakienda anaendaga hivi. Akihesabu. Sasa ile rosari sijui mnahesabu nini? Labda mniambie.
Hiyo ni ya kuomba naye.
Mnaomba aje?
Mara saba.
Yaani kuna kipindi ingine hapo.
Ukishika hivi unasema Hail Mary mara saba.
Ngoja kidogo. Hata hiyo rosari inasemaga nini?
Unaomba ni kama tu hiyo Our Father, tena Hail Mary.
Unasemaje?
Inalingana kama ni Catholic ndo wanakuwa na hiyo rosari.
Wakadho ndo wanakuwa.
Lakini wewe si Katoliki.
Ah, huyu ni Catholic.
Na hiyo sinaonaga imechorwa kama mtu yani hiyo kama msalaba inachorwa na Yesu. Sasa huyo mtu hiyo kamutu si ni sanamu, si sanamu?
Yaani Catholic iko na hiyo
Eh?
Iko na huyo Yesu hapo na Maria.
Lakini sasa huyo naona amechorwa hivi, amepigiliwa msumari, ni nani? Huyo ni Yesu kweli? Si, ni Yesu? No, ni Yesu ama ni sanamu?
Sanamu ya Yesu.
Sanamu ya Yesu. Biblia inakubali watu wachonge sanamu? Eh? Hebu sikia Kumbukumbu la Torati 4:15. Inasemaje? Hebu sikia vile Musa aliambiwa waambie wana wa Israeli. Aliambiwaje? 4:15 Kumbukumbu la Torati.
4:15 inasema, jihadharini nafsi zenu basi,
Inasemaje? Mjihadhari sana na nafsi zenyu.
maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana aliyosema nanyi kutoka kati ya moto, msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga,
Ndio. Juu ya kufanya nini? Mkajifanyia sanamu ya kuchonga. Hebu sasa sikia hapa ndio maneno iko sasa.
mfano wa sura yoyote,
Mfano wa sura yeyote.
mfano wa mwanamme
Yaani usichonge sura inafanana na mwanaume
au mwanamke,
au mwanamke. Siri ya kwenyu iko na sura ya mwanaume. Dada, siri ya kwenyu iko na sura ya mwanaume na sura ya mwanamke.
hiyo Mary.
Haya, Mary, haya sikia, Endelea.
sura ya mwanamme au ya mwanamke au ya mnyama yote aliye duniani,
Au ya mwanamke. Hata mnyama yeyote, unasikia, hata sura ya mnyama yeyote ako duniani usichonge,
au mfano wa ndege yeyote arukaye mbinguni,
Hata ndege hizi za kutembea usichonge,
au mfano wa kitu chochote kitambaacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yote aliye majini chini ya nchi. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lote pia, ukawashawishiwa na kuviabudu.
Ukainua macho yako ukafanya nini? Unaona? Sasa hiyo kitu mtu anashawishiwa kuiabudu. Kama nyinyi mnaenda mnasema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na unaangalia hiyo sanamu, si ndio? Sasa unaambiwa hiyo kwanza ni makosa. Lakini kwa nini wewe unainamia na ni sanamu?
Na mvua ikinyesha inanyeshewa. Kama ni Yesu, mvua ikinyesha inanyeshewa pale. Kama ni vumbi anakuwa na vumbi pale pale. Ndio naona watu wamedanganywa, wanaambiwa ati kuna picha ya Yesu na watu wamejaza kwa manyumba, si ni kweli? Sasa hiyo picha nani alitoa wapi na kukuwa na kamera? Sisi Waislamu hata picha ya Muhammad, sisi picha ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Muhammad hatuna. Lakini tunaambiwa alikuwa anakaa hivi, Yesu tunaambiwa kwa vitabu vyetu alikuwa hivi, Musa tunaambiwa alikuwa hivi. Sasa huu ni mzungu alikuwa na act sinema. Ile sinema ya Yesu. Na siku nyingine alitoa katika mitandao akasema, nyinyi mwacheni kuniabudu, mimi sio Yesu mimi.
Muhammad alikufa siku ya Idi.
Muhammad hakufa siku ya Idi.
Alizaliwa.
Muhammad alikufa kifo cha kawaida na alizaliwa mwaka wa 571 katika mji wa Maka ndio alizaliwa. Na akakufa 632 AD.
Na sasa Idi mna celebrate nini?
Idi tunasherehekea wakati tumefunga mwezi wa Ramadhani na wakati ya mwezi wa 12 ya Kiislamu tunaenda kuchinja kukumbuka vile Nabii Ibrahimu alienda kumchinja mwanawe. Hiyo ndio tunafanya hivyo. Na Idi, na nyinyi ndio kwanza, nyinyi mnaenda kusherehekea Krismasi ndio? Lakini Idi iko kwa Biblia na mjaiambiwa. Unajua hivyo? Ama hamna habari?
Hatuna.
Nataka uone leo. 16:14 Kumbukumbu la Taurati. Idi iko Kumbukumbu la Taurati 16:14.
Inasema, nao utafurahi katika Idi yako.
Nasemaje? Angalia, nataka uone kama ni kweli. Ni kweli inasema hivyo. 16:14 angalia. Kumbukumbu la Torati ndio hii hapa. 16:14. Inasemaje? Soma 14 inasemaje?
Sioni 14.
14 inaanzia hapo. Ndio hii hapa. Na 14 si ndio hii hapa. Inasemaje?
Nawe utafurahia katika Idi yako.
Imeandikwa Idi ama haijaandikwa Idi?
Imeandikwa.
Imeandikwa? Haya. Kumbe Idi iko kwa Biblia. Sawa? Na nyinyi mnaenda kusherehekea Krismasi. Sasa hiyo umejitayarisha kabisa mpaka mimi najua umenunua nguo mpya, viatu mpya, kitambaa mpya. Lakini unajua Krismasi kwa Biblia hakuna. Mariamu alipata mimba mwezi wa ngapi? Luka 1:26. Maswali yenu mazuri sana.
Luka 1:26 nasema, mwezi wa sita,
Mwezi wa sita,
malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliopewa neema.
Unasikia? Tulia hapo, tulia hapo. Kumbe Mariamu aliyetoa ujumbe mwezi wa ngapi? Mtoto anazaliwa na miezi ngapi?
9.
Hebu hesabu kuanzia mwezi wa sita uniambie atazaliwa lini? Mwezi wa pili. Ukihesabu ni between February na March, si ndio? Ndio alizaliwa. Lakini wewe unaambiwa Yesu alizaliwa tarehe 20 na ngapi?
5. 25. 5.
Tarehe 25 ni mtu mwingine, itokea mambo mengine, si Yesu kuzaliwa. 52 52:31. Sikiza hiyo, sikiza hiyo. 52:31 kitabu cha Yeremia.
Inasema,
Na uhesabu uangalie kama inalingana tarehe.
hata ikawa katika mwaka 37 kuhamishwa kwake Yoakini mfalme wa Yuda,
Ilikuwa 37 AD,
katika mwezi wa 12
Mwezi wa 12,
siku ya 25 ya mwezi,
25 si ndio Krismasi? Sikia nini ilitokea?
Evil Merodaki mfalme wa Babeli, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, akamuinua kichwa chake Yoakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Kumbe Kumbe ni mfalme wa Wayahudi alikuwa amefungwa kule Iraq, kule Babylon, by the Babylonians. Amefungwa, ametolewa tarehe 20 na ngapi?
5.
Kwa hivyo nyinyi mnasherehekea mtu kutolewa wapi?
Jela.
Lakini sio kuzaliwa kwa nani?
Yes.
Kwa hivyo wachanani naye. Na ndio naona kanisa ya SDA, kanisa ya SDA hawasherekeagi Christmas.
Na ndio maana naona watu wanakufa wengi.
Na hasi mko nao hapa. Hebu waulizeni kama wanasherehekea Christmas. Wanasema hakuna kitu kama hiyo na hakuna.
Na watu wanakufa wengi sana Krismasi.
Na ndio unaona watu wanakufa wengi, ajali mingi kwa sababu sio sikukuu ya Mungu. Uko na swali? Swali yako gani?
Mbona mnaabudu nani na amekufa?
Kuabudu nani?
Eh,
Eh?
huyo Muhammad.
Ah, Waislamu waabudu Muhammadi. Ah, ule alikwambia hivyo. Ndio unaona, tunasema mnatuuliza maswali. Sasa unaona mmeshafidiwa kwamba sisi Waislamu tunaabudu Muhammad. Ukiabudu Muhammad, sikiza sasa nikuhesabie. Ukiabudu Muhammad motoni unakwenda. Ukimwabudu Yesu unaenda motoni. Ukiabudu Musa unaenda motoni. Ukiabudu Ibrahimu unaenda motoni. Ukiabudu Daudi unaenda motoni. Suleimani, nabii yeyote ukimwabudu unaenda motoni direct. Unasikia? Allah ni Mungu, ni kwa lugha ya Kiarabu. Ndio jina lake. Yaani ni Mwenyezi Mungu, yaani muumbaji, the Almighty. Mnasema Almighty God, eh? Eh? Eh?
Ukiabudu Yesu unakufa.
Ukiabudu utaenda motoni.
Unaenda aje na
No, nauliza kwani ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Mungu huzaa ama anaumba?
Anaumba.
Kwa hivyo wewe uliumbwa na nani? Na Yesu aliumbwa na nani?
Mungu.
Kwa hivyo sisi zote tu viumbe vya nani? Kwa sababu Mungu ako na bibi.
Lakini Yesu alizaliwa
Lakini si alizaliwa na Maria, Bikira Maria.
na bikira.
Oh. Kuzaliwa na bikira ni katika miujiza ambaye ililetewa wana wa Israeli kwa sababu walikuwa wasikii maneno ya Mungu, wakaletewa sasa nabii ambaye amezaliwa na mama bila baba. Lakini ukisema wana wa Mungu, wana wa Mungu wa Biblia ni wengi sana, sio Yesu peke yake. Katika waandishi wa Biblia vile waliandika Biblia, wameweka wana wa Mungu ni wengi. Kwa mfano, nikupatie wengine wana wa Mungu. 4:22. 4:22 kitabu cha Kutoka.
Nawe mwambie Farao.
Ngoja kidogo ndio wasikize kwanza. Na kutupatia mwana wa Mungu mwingine. Sio Yesu peke yake. Nyinyi mnasemaga tu Yesu peke yake. 4:22.
Nao mwambie Farao.
Na nani Yakobo Musa anaambiwa kaambie Farao, amwambiaje Firauni?
Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi,
Bwana asemaje? Israeli ni mwana. Sikia mwingine mwana. Musa anaambiwa aende akaambie Firauni ama Farao ya kwamba Israeli ambaye ilibadilishwa jina akaitwa Yakobo, Yakobo ndio alikuwa anaitwa Yakobo, akabadilishwa jina na Mungu akaitwa Israeli. Nenda mwambie Farao, Israeli ni mwanangu mimi. Endelea.
mzaliwa wa kwanza wangu.
Unasikia first born ya Mungu ni nani?
Israel.
Yakobo. First born.
Si ni Israel ama?
Eh?
Si Yakobo ndio Israel.
Yakobo ndio Israeli. Ndio alibadilishwa jina akakutoka kwa Yakobo akaitwa Israeli. Ni mzaliwa wa kwanza wa Mungu. Na kuna mwingine na mwingine ni kama ni sasa kuhesabia hapa 10. Eh? Na hata katika kitabu cha Mathayo inasema heri wapatanishi kwa sababu wataitwa wana wa nani? Kwa hivyo ukipatanisha kama vile kwa
Mbona hawako wanafanya miujiza?
nani?
Yakobo.
Nani?
Yakobo.
Lakini watu wengi wamefanya miujiza wengi sana. Musa alifanya miujiza, alipiga bahari ikawa njia. Ni kweli? Elia alilisha ule alikuwa analishwa na ni Elia ama ni Elija alikuwa analishwa na ndege. Anatoa chakula na ndege, sio? Eh? Na alienda kafufua ule mama. Ule mama mtoto wake alikuwa amekufa. Ezekieli alifanya miujiza mikubwa sana.
Yoshua akasimamisha jua siku.
Joshua alisimamisha jua siku 3 ili wamalize kupigana na maadui. So manabii wengi walifanya miujiza. Na miujiza, hakuna nabii anafanya miujiza kwa uwezo wake. Kwani Yesu alikuwa anafanya miujiza kwa uwezo wake? Alikuwa anatumia nguvu za nani? 2:21 kitabu cha Matendo ya Mitume. Sikia.
Enyi wanaume wa Israeli,
Hebu sikizeni vile hapa ile kitabu inasema, eh?
sikilizeni maneno haya.
Sikizeni, Waisraeli wanaambiwa sikizeni hii maneno.
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu.
Yesu wa Nazareti. Ndio. Mungu Unaona? Mungu ndiye anafanya miujiza. Hii tunaamini hivyo sisi Waislamu. Kuna mengine? Kuna ingine swali? Haya, yako ni gani?
Ile si Mungu alisema Yesu ni mtoto wake. Akatwambia kwake tunamuinamia. Hadi hiyo wimbo hadi iko. Wakitaka nikuimbie, Jesus is the son of God, everybody bow before him, si ndio? Na hivyo ndo tunakuza kwa Sunday school.
Everybody bow before him.
Sasa hiyo ni ya kufundishwa kule, mnafundishwa. Lakini Yesu mwenyewe anakataa, anasema wale watu wanamwabudu wanamwabudu bure. 15:7 Mathayo. Yesu anasema tena ameita hawa watu, amewapatia jina. Mtu yote ambaye anamwabudu Yesu, Yesu amempatia jina. Kwanza kwa Kizungu inasema hypocrite, kwa Kiswahili inasema wanafiki. Soma.
Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hao huniheshimu kwa midomo,
Enyi wanafiki, akisemaje? Yesu kuna watu hapa ameita wanafiki ama hypocrites. Hao watu wananiheshimu bure, lakini mdomo yao nini yao, roho zao ziko mbali sana na mimi. Endelea.
ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure,
Wanafanyaje? Unasikia? Sijui kama umesikia hapo. Sister mwenye kuuliza swali. Unasikia? Rudia hapo tena ndio asikie.
nao waniabudu bure,
Yesu anasema na hao watu wananiabudu bure wakifanya nini?
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Kumbe hii mafundisho ya kumwabudu Yesu ni mafundisho ya nini? Ya binadamu. Ni binadamu gani huyu alikuja akaniambia watu wao wanamwabudu Yesu? Mnamjua? Ah, si pastor. Ni Paulo. Paulo ndio alikuja kufundisha watu Yesu ni nani? Tito 2:13.
Inasema, tukilitazama tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Ehe. Ehe. Nani? Unasikia yule alikuja kuambia watu Yesu ni Mungu, ni mtu anaitwa nani? Ndio alikuwa unaona pale anasema, na ni mafundisho ambayo ni mafundisho ya binadamu. Watu wanamwabudu Yesu bure. Kwa hivyo hufai kumwabudu. Na ndio nikakwambia usimwabudu Yesu. Na sisi, na ukimwabudu Yesu, ukimwabudu Muhammad, ukimwabudu Musa, ukimwabudu Ibrahimu, Daudi, hao wote ukiabudu manabii yote unaenda motoni. Umekata tikiti moja kwa moja kwenda motoni.
Kwa Muislamu unalipa.
Kwa hivyo hufai kuabudu nabii, abudu Mungu ule aliumba hawa manabii. Ehe. Ehe, sema.
Kwa Muislamu unalipa pesa ngapi?
Hata ukiwa Muislamu, kuingia Muislamu ulipi pesa. Ukitaka kuwa Muislamu ulipi pesa. Kwetu hatulipishi kitu. Hata hakuna kadi ati uandikishe kadi, hapana. Yaani kuwa Muislamu, ukitaka kuwa Muislamu ni kutamka tu maneno mawili tu. Ukubali Mwenyezi Mungu ni mmoja, ule aliumba mbingu na ardhi, si wawili ama watatu. Na ukubali ya kwamba Muhammad ni mtume wake, na ukubali akina Yesu na akina Musa wote ni mtume wa Mungu. Umeshakuwa Muislamu. Hiyo tu.
Unavaa dera.
Hata uombee upigwe chini, hata uombee.
Sasa unaanza kuvaa dera.
Sasa hapo sasa hiyo kusilimu ndio kukubali. Yaani kukubali, hiyo kukubali Mungu ni mmoja, Muhammad ni mtume wa Mungu, Yesu ni mtume wa Mungu, Musa ni mtume wa Mungu. Hiyo tu peke yake unashakuwa Muislamu. Unaanza unafundishwa. Kila kitu si ni kufundishwa. Kila kitu ni kufundishwa, kwa sababu hata tukienda shule tulikuwa hatujui kitu. Tukaanza kufundishwa A B C D 1 2 3 4 5 6 7 mpaka 100, si ndio? Ukajua. Hata ukiingia kule utaenda tu kwa mwalimu pale mahali anakufundisha na kufundisha, unajua kusali, unajua kusali, kutawadha na mambo kama hayo.
Utajua aje nafaa kuitwa Aisha ama
Aisha unaweza itwa jina. Unajua sisi Waislamu tunaitwa majina mazuri mazuri na tunaitwa majina ambayo ni ya manabii. Unaona kama mimi naitwa Hassan. Hassan kwa Kiislamu ni kitu kizuri. Kuna mtu anaitwa Isa, huyu anaitwa Suleiman, mtoto wa Daudi. Suleiman. Huyu anaitwa Hassan kama mimi. Huyu anaitwa Ali. Unaona? Alikuwa ni mjomba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaona? Aisha alikuwa ni mke wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aisha, majina mazuri. So na majina yako ile ya kinyumbani una retain tu. Ile majina yako ya kinyumbani una retain tu, haiendi pahali popote. Na si lazima hata uchange. Ukitaka kuchange, kama siku hizi ukisema kuchange, saa zingine document zinaleta shida, sio? Kwa sababu ya watoto, pengine umezaa watoto, umeandikisha hiyo document zote. Kwa hivyo una remain na majina yake, hata kama ule yako pale majina yake ni ile ya zamani tu. Ule mwenzetu ule ako pale anapiga simu, unamuona? Majina yake iko tu ile ya zamani. Unajua jina sio itakupeleka kwa Mungu. Imani ndio itakupeleka kwa Mungu.
Ni la kutambuana tu, ni jina la kutambuana.
Hii jina ni ya kujuana tu, yani tujuane. Ukiitwa Hassan najua ule ni mwenzetu. Ukiitwa nini ni mwenzetu. Na sisi Waislamu tuko na tabia moja. Kwa mfano, sisi Waislamu tukienda msikitini. Kwa mfano nimeingia msikitini, nimekuta msikiti. Kwa mfano mimi ni MCA, si ndio? Si ndio? Kwenyu, naweza nianze na kwenyu kwanza. Wewe ukiwa kule kwenyu mkienda kanisani, ukienda ukae pale mbele.
Akija mtu mkubwa, si nyinyi mnatolewa, mnarudishwa nyuma. Kwa nini mnarudishwa nyuma?
Heshima, heshima ni mkubwa wako.
Hata kwa nyumba ya Mungu kuna mkubwa?
Yaani
Oh, mheshimiwa.
Si mnaamushwa mnarudishwa nyuma? Kwa nini? Na ulikuja pengine saa 2, kwa nini uamshwe na mtu amekuja saa 6?
Watatoa sadaka mingi.
Sasa sikia, sisi Waislamu kwetu, ukiingia ile mlango ya msikiti, hiyo mlango hiyo ile, hata kama wewe ni yani tuseme kama rais ni Muislamu, ameingia msikitini, amekuta msikiti imejaa, atasalia nje. Ukiingia kwa msikiti, madaraka yako yote unawacha pale nje. Lakini ukimaliza tu ndio unaona mtu anatoka na bodyguard yake sasa. Akishatoka nje ya mlango wa msikiti, unaona sasa ako na bodyguard yake. Lakini ukiingia kwa msikiti hakuna mkubwa, nyinyi nyote. Ule alikuja kama ni maskini amekaa pale mbele kabisa, atakaa hapo. Huwezi mtoa hapo. Unaona? Sasa hizi kwa msikiti hatukubali. Sio kama konyo ati MCA akija mpaka muondokee, ukae huko, umechoka, ulikuja mapema. Hiyo kwetu hakuna hiyo. Heshima inalimei na ile choo anaenda, ile choo tunaenda ndio waziri ataenda. Ile choo. Si hata kuna so special hata hii ni ya fulani. Unaona hiyo maneno? Heshima sisi tuko naye. Haya, swali lingine iko? Gani?
Tuseme bismillah.
Tukikula tunasema bismillah, ni kutaja jina la Mwenyezi Mungu. Chakula, chakula, lakini sasa nyinyi mnakula kwa jina la Yesu, hamtaji Mungu. Ongea ukweli. Unasema jina la nani?
Ya Mungu, God, thank you God.
Oh, sio ya Yesu. Ah, okay. Wewe ni mkweli, na wewe unasema ukweli. Lakini kuna wengine wanaomba kwanza kwa jina la Yesu ndio wanakula. Hamfai kumwabudu Yesu, mnafaa kumwabudu Mungu aliyemuumba Yesu. Yesu ni nabii wa Mungu, tena nabii mtakatifu wa Mungu. Unaona sasa?
Mbona mnaabudu Friday, Ijumaa?
Na Mungu alipumzika
Na si ni Sunday.
Na alipumzika siku ya saba.
Oh, ati Mungu alipumzika.
Alipumzika Sunday.
Alipumzika Sunday. Ah, sisi tunaabudu siku ya Ijumaa kwa sababu kitabu yetu kimetuambia twende tukafanye ibada siku ya Ijumaa. Korani 62:9. Sikia Korani yetu vile inasema.
Alafu na Waislamu watuabudu siku ya Ijumaa. Huwa tunaabudu kila siku mara tano kwa siku.
Tunaabudu kila siku.
Mara
Si hata
Lakini hiyo ndo specific kama
tano kwa siku.
Hiyo ndo Sunday, hiyo ndo Sunday.
saa, hiyo ndo Sunday.
yaani ile siku ya Ijumaa, sio hiyo siku ya Ijumaa imewekwa, ilikuwa imewekwa na Mwenyezi Mungu hiyo siku. Ikifika siku ya Ijumaa ndio Waislamu sasa wanakutana hiyo wiki mzima, wanaambiana mambo yao. Pengine kuna shida, pengine kuna mtu mgonjwa, pengine kuna kitu wanataka kufanya, ndio wanakutana hiyo siku ya Friday.
Ni kama mkutano.
Na wakimaliza tunarudi job. Nyinyi mnafungaga the whole day, hamuendi kazi. Sisi tukimaliza Ijumaa unarudi kazini. Na swala tunasali mara tano kwa siku, na hakuna siku hatusali. Tunasali siku zote sisi mara tano, kwa sababu ndio tumewekewa sheria na Mungu. Hebu sikia hapa inasemaje?
Oh, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya swala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu.
Unasikia? Nimaliza.
Ikiwa mnajua hivi basi fanyeni. Na itakapokwisha sala, tawanyikeni katika ardhi mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu.
Unaambiwa ukishamaliza swala ikiisha, tokeni mkafanya kazi. Hakuna mambo ya kwenda kulala. Sasa hii yenyu ya Sunday, najua sasa nyinyi yenyu ya Sunday, labda mniambie nyinyi, kwa sababu kuna watu wa Sunday na kuna watu wa Saturday. Sasa ni gani iko sawa hizo mbili?
Sunday.
Na wale wa Saturday nao wanapigaga sisi Waislamu vita na wanapiga nyinyi vita. Wanasemaga wale wa Saturday wanasemaga ati sisi Waislamu wa Ijumaa na Wakristo wa Saturday tumepotea. Sasa unajua siku ya Sabato ile ambayo Mungu mnasema alikuwa amepumzika, Mungu hawezi akapumzika kwa sababu akipumzika nani ataangalia dunia? Hebu niambie Mungu halali. Unajua Mungu halali? Ako macho wakati yote. Siku ya Sabato Mungu alibadilisha. Waibrania 4:4. Waibrania 4:4. Siku ya Sabato ilibadilishwa na Mungu.
Mungu aliweka siku ingine, lakini Biblia haijasema ni siku gani. Sadaka nakuja huko. Ine.
Waebrania 4:4 nasema, kwa maana imenena siku ya saba mahali fulani hivi.
Angalia, amenena siku ya saba. Si ilikuwa siku ya saba? Haya, sikia vile inasema.
Mungu alistarehe siku ya saba, akaziacha kazi zake zote, na hapo napo hawataingia rahani mwangu. Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watakapoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani waliokosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao, aweka tena siku fulani.
Kwa hivyo imewekwa siku ingine, na lakini haijasema ni siku gani, lakini amesema aweka tena siku ingine.
Inaweza kuwa Monday, Tuesday.
Haijasemwa ni gani. Unaweza enda wakati wowote kwa sababu unafaa kumwabudu Mungu siku, sio siku ya saba, 18 18:1 Luka. Mungu anaabudiwa siku ngapi? Mungu hawezi pumzika. 8:1.
18:1.
Inasemaje?
Akawaambia mfano ya kwamba
Sikizeni hapa. Mambo ya kupumzika kwa Mungu, sikiza. Sio Sunday peke yake.
Peke yake.
Biblia inasema unafaa kumuomba Mungu siku zote.
Na si tuliambiwa kwake tunaomba kila saa.
Saa yote unaweza kumuomba Mungu.
Nyinyi mnaomba mara
Sisi ni kuabudu, si kuomba. Kuomba naweza omba hata kama nimesimama ama nikiwa kwa gari, hata kama nimeketi chini. Kuna kuabudu na kuomba. Kuomba ni vitu viwili tofauti. Unaweza omba Mungu, pengine uko na shida ukamwambia, ukiwa unatembea na njia tu, unamuomba wewe Mungu nisaidie mimi, wewe mimi sina kazi, biashara yangu imekufa, na unaongea tu uko peke yako unaongea na yeye. Unaona? Lakini sasa nyinyi atebaka nyinyi, ngoja, anataka kuuliza swali.
uliza swali lako. Uliza swali.
Ana swali eh? Kuja hapa karibu na mimi. Sasa huko uko mbali. Sasa huko mbali. Uko hapa karibu na kuja hapa kwa wanaume wenzako.
Maliza kwa sadaka kwa sababu anaogopa.
Kuja simama tu hapa. Wacha nimalize hii. Hata ulikuwa unasema nini? Sadaka. Sadaka sio Waislamu tunatoa sadaka, lakini sadaka za Waislamu zinapewa maskini na wajane wale ambao wamefiwa na bwana zao na yatima yule ambaye hana baba na mama. Sadaka zetu zinaendaga huko. Na nyinyi mnapea nani?
Hao tunapeleka children's home.
Mkiokota kule Jumapili, mkiokota mnapea nani?
Father. Father, zinawekwa kwa hizo sanduku.
Inapelekwa
Inapelekwa kwa children's home.
Hatujui, lakini kaa inapelekwa.
Oh, mnatoa lakini hamjui pale inaenda.
Pia
Oh. Sisi yetu tunajua. Sisi Waislamu tunajua sadaka yetu tukitoa inaenda kwa kusaidia yatima fulani. Sisi tunapeleka sisi wenyewe. Kama ni children home tunapeleka, tunanunua chakula, tunapeleka. Ile ya kwenye sitaki kuingia sana. Unajua tunaingiaga sana saa zingine watu wanasema tuna sitaki kuingia mambo ya sadaka sana. Sisi sadaka yetu tunaenda haya. Unasemaje kaka? Unaitwa nani?
Naitwa Geoffrey.
Geoffrey. Swali lako ni gani?
Swali langu ni vyema mwanamke kwenda kanisani akiwa ameenda kwa landlord siku ya Sabato?
Aje, sijajua hiyo swali lako. Sijajua hiyo swali, hebu weka hiyo swali sawa.
Kwa vile tumechanganyikiwa hapa, nimetumia mbinu. Ni vyema mwanamke kwenda kanisani ama kwa msikiti akiwa ameenda kwa landlord siku ya Sabato?
Landlord aje? Nimeshika. Wewe nimejua vile anasema. Ni katika ile hali zao. Wanawake wakiwa katika hizi hali zao
Sisi Wakristo wanaendanga, lakini sasa tuko kwa mlango.
si mnafanya makosa kwa sababu mnaambiwa msiende. Kitabu cha Walawi kinasema msiende. Unasikia? Kwa hivyo wakiwa katika hiyo hali yao, hakubali kwenda msikitini akiwa hivyo. Mpaka awe tohara ndio ataenda msikitini.
Na kwa wanaume je?
Wanaume wanaenda kila siku. Wanaume hawashiki hiyo maneno.
Wanaume wako pande ingine.
Hakuna wanaume hana pande nyingine. Mwanaume fafanua, usiogope, fafanua.
Sio na haya.
Na kama ni ile mambo ya hali ya ndoa ya mume na bwana, hiyo lazima si kuna unajua kuna kutaharisha maji imo, watu wanajitayarisha kwa maji wanakuwa wasafi. Hiyo ni mambo iko. Lazima ujitayarishe vizuri, na kuna njia ya kujitayarisha vizuri, unakuwa uko safi. Huwezi kwenda kumwabudu Mungu ukiwa katika hiyo hali. Unaweza kwenda kumwabudu Mungu ukiwa hiyo hali? Haiwezekani, lazima muwe tohara kabisa. Na swali lingine?
Hilo Wakristo wanaendanga.
Wakristo wanaendaga. Sasa unafaa muwakanye. Waache kwenda wakiwa hiyo hali.
Sababu wanaenda ukiwa chafu.
Lazima wajitayarishe, maji iko, maji ni free. Swali lingine?
Hao wanaogopa maji.
Wanaogopa kwa maji.
Nani? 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 Waje tu.
Njooni warembo, warembo.
Mbona mnainama?
Maliza huyu. Anauliza kwa nini Waislamu wanainama hivi chini, hii kufanya hivi baka kwa mchanga. Hata kitabu yenu kinasema hivyo, nyinyi ndio mnakataaga. Sasa nyinyi ndio mlikataa kwa sababu, hebu soma 22:18 kitabu cha Ufunuo.
Kuna mtu alidanganya akasema wakati Yesu alienda mbinguni na Muhammad naye akaenda mbinguni. Kweli?
Hiyo nakuja huko, nakuja huko.
22:9.
Inasemaje?
Inasema.
Inasema nini?
Haya kaniambia, angalia.
Angalia hii ni Ufunuo, inaongea maneno, huyo Yohana anajaribu kueleza maneno ya Yesu, ndio? Yohana.
Usifanye hivi.
Usifanye hivi.
Mimi ni mjoli wako na ndugu zako manabii na wale wayashikao maneno ya kitabu hiki.
Wale wanashika maneno ya kitabu gani? Kitabu gani hiki?
Biblia.
Wafanyaje?
Msujudie Mungu.
Msujudie Mungu hivi. Unamsujudia Mungu hivi. Unaenda hivi chini hivi, unasujudu hivi. Baa kwa mchanga. Unajua maana ya kusujudu? Kusujudu unajua?
Hapana.
Kusujudu si kupiga magoti, utapiga kama umesujudu, lakini kusujudu ndio hii 17:3 kitabu cha Nyakati wa Pili. Second Chronicles 7 verse 3.
Unasujudu mara ngapi?
Unasujudu mara mbili. Unaenda chini mara moja, unaenda pili, hiyo ni moja mara moja unaamuka. Soma.
Wakatazama wana wa Israeli wote waliposhuka ule moto,
Sikia maana ya kusujudu. Sikizeni sasa maana ya kusujudu.
utukufu wa Bwana ulipokuwa pa juu ya nyumba, wakasujudu kifudifudi hata nchi sakafuni,
Angalia, wakasujudu hivi, wakasujudu hivi, kifulifuli hata inchi. Inchi ni wapi? Hata inchi sakafuni. Wakafanyaje?
wakaabudu.
Kumbe ukitaka kuabudu lazima kichwa yako iende wapi? Ndio naona tunafanya hivyo. Sasa nyinyi hamfanyagi, mlikataa. Mlikataa. Nyinyi ndio mlikataa.
Kuna kitu mnapakanga kwa kichwa.
Mnasoma, mnaangalia. Unaona hiyo aya, basi mimi natoa. Nenda uangalie kwa Biblia ya Kizungu inasemaje? Biblia za Kizungu zote zinasema, and Jesus went a little farther and he fell on his face to the ground and prayed. 26:39 kitabu cha Matthew. Alafu hizo zingine zote zinatoa ni hivyo hivyo tu. They fell on their faces to the ground and prayed.
Mbona Uislamu wote unagonga na kitu nyeusi hapa?
Ni alama ya kusujudu. Ukifanya hivyo hata baada ya mwaka mmoja utapata hiyo alama, kwa sababu unasujudia nani? Mwenyezi Mungu anataka kila mwanadamu aweke uso chini, kwa sababu uso mwanadamu ndio anapenda zaidi. Wakristo mnafaa kufanya hivyo, msimulikataa.
Lakini mtu kama mimi nifanye hivyo
Utakuwa?
Niko hivi Mkristo hivi.
Unafaa kuomba hivyo.
Kwa nini huwa mwabudu pamoja na wanawake? Mbona mmetenganisha kwa kuabudu Mungu wanawake kando, wanaume?
Oh, wanawake kando. Kwa sababu sasa kama nyinyi Sinyi mnachanganyikana, si ndio? Sasa wewe unaonaje? Wewe wengine wanavaa nguo ndogo, si ndio? Na wengine ndogo kabisa, si ndio? Sasa na mwanaume ako katikati hapo. Mwanaume amekuja kwa ibada ama amekuja kuangalia wanawake?
Ibada. Amekuja kuangalia na
Si unaona sasa hapo ibada amekuja, lakini hapa huyu ako hivi na huyu ako hivi. Hapa kuna ibada kweli?
Hapana.
Eh?
Hapana. Na kwa nini
Waislamu tunaweka wanawake nyuma yetu na sisi tunakuwa mbele. Kuna kama nyumba ni moja inakatwa na pasia hivi katikati. Wanawake wako huku nyuma. Kwa hivyo wanawake hawaoni wanaume na wanaume hawaoni wanawake. Kwa sababu wakati unamwabudu Mungu unafaa kuwa na kitu kinaitwa concentration. Si ndio? Lakini ukikaa huyu ako hapa na huyu ako hapa, hakuna ibada hapo. Si unaona sasa?
Na mbona mtoe viatu?
Viatu kwa sababu ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, ni heshima.
Ni sehemu tukufu.
Sehemu tukufu. Kwa hivyo ndio unaona watu wanatoa viatu. Unaona hata Musa, Yoshua wote waliambiwa watoe viatu wakati walikuwa wanaongea na Mungu. Unaona sasa? Umeelewa mpaka hapo? Kuna swali lingine?
Mbona Waislamu wachoragi tattoo?
Hata wachoragi? Waislamu hawachori tattoo kwa sababu imekatazwa, tulikatazwa katika vitabu vyetu. Hapana, ni kufa na kufa naye tu. Kama ilikuwa iko wewe tolewa. Sasa utakatwa nyama na umeshakufa? Hapana, hiyo ni urongo. Huyo aliwaambia hivyo ni mrongo. Kwa mfano tattoo ni kama hii. Hata mimi kabla sijakuwa Muislamu nilikuwa naye. Si unaiona? Unaiona ama uioni? Unaiona? Hii ni tattoo sasa. Sasa mimi Mwenyezi Mungu amenisamehe kwa sababu nimeshakubali dini yake ya haki. Kwa hivyo hata nikikufa nitakufa naye tu. Siendi mbinguni kwa nini? Sisi hatuendagi mimi nitaenda kwa sababu Uislamu tunaambiwa na Korani, Uislamu ndio dini ya kweli. Dini ziko nyingi duniani, lakini tunaambiwa ile dini ya kweli kabisa na ya haki duniani ni Uislamu. Kwa kitabu yetu ndio inasema. Lakini watu wengi hawajui Korani 30:30. Hebu sikia maneno.
Na hatuendi mbinguni sisi Waislamu.
Na sisi hatuendagi mbinguni. Haya, mbinguni siku ya mwisho hakuna. Hii mbingu hakuna. Dakika okay, wacha nimalize hii.
Umeingia maji
30:30.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Inasemaje?
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
Tunaambiwa tuelekee katika ile dini iliyo sawa.
Bila umbile Mwenyezi Mungu aliloumbia watu. Yaani dini hii ya Kiislamu.
Ndio.
Inafikiana barabara na umbo la binadamu. Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio dini iliyo haki.
Tunaambiwa hii ndio dini ya haki kabisa.
Lakini watu wengi hawajui.
Hata nyinyi hamjui. Tunaambiwa ndio dini ya kweli na ya haki, lakini watu wengi duniani hawajui.
Kwa hivyo mimi naweza chora tattoo alafu niingie hiyo.
No, sasa kama umechora na umesilimu ukiwa uko naye haina tatizo yoyote. Kuna watu wamechorwa mpaka huku wazungu, angalia wazungu, angalia mtandao. Hebu fanya hivi, nataka uchukue na simu, nenda Google jioni ukienda nyumbani, fanya Google, angalia the celeb who embraced Islam. Ama maceleb wale wali embrace Islam. Wale mastar wa movie na nini na nini, musician wale ambao wametoka katika hiyo nini industry wakakaa Waislamu. Hebu waangalie uone. Wengine wana tattoo mpaka huku mpaka kwa macho. Mwili mzima. So na Mwenyezi Mungu anamsamehe tu. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusamehe, sio sisi wanadamu. Sisi wanasema wanadamu ni wakoseaji, lakini tunarudi kwa Mungu. Kwa hivyo sisi nyinyi, sisi tunaenda kwa kwetu kunaitwa peponi, peponi. Peponi. Paradise. Hebu 40 40 haraka haraka mwalimu, nasikia na bado dakika mbili.
Na nyinyi wakati mtu amekufa mnasemaga
Na nyinyi wakati mtu anakuwa mnasemaga aje?
Aelekee pale peponi.
Mungu amweke pahali pema wapi? Sasa sisi tunaenda peponi, sisi hatuendi mbinguni. Peponi huko ndio paradise. Hapana, hapana, hapana. Soma 40 40.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Afanye ubaya atalipwa ila sawa na huo uovu wake. Na afanye wema akiwa mwanaume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwa humo bila.
Kwa hivyo Waislamu wanaenda wapi? Peponi. Haya, Yesu alienda wapi? Niulize Biblia sasa. Luka 23, Luka 23:43. Sikia hata Yesu alienda kule, tunaenda pamoja na Yesu pamoja.
Sasa nyinyi mtabaki peke yenu. Haya, si nyinyi mnaenda mbinguni? Haya, 23:43 kitabu cha Luka.
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia ule mwizi walikuwa wamesulubiwa na yeye,
amin nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
leo hivi Kumbe hata Yesu alienda wapi? Na Waislamu wanaenda wapi? Na nyinyi mnaenda wapi? Kwa hivyo mbinguni, hata mbinguni 51:6 Isaia. Kwa kama unaenda mbinguni hakuna kitu huko. Andiko la mwisho kabisa mwalimu wangu, la mwisho kabisa. Mbinguni hakuna. Sikia vile mbinguni kutakuwa. 51:6.
Ainueni macho yenu mbinguni.
Angalia, sikia vile Biblia inasema. Tuinue macho yetu mbinguni tuangalie hii mbinguni, ehe.
Mkaitazame nchi chini,
Na tuangalie hii dunia tunakaa, ehe.
Maana mbingu zitatoweka kama moshi.
Ehe. Kumbe siku ya mwisho mbingu zitatoweka kama nini? Kwa hivyo siku ya mwisho hakuna nini? Sasa kama hakuna mbingu utaenda wapi? Ndio nikasema uende peponi. Na ukitaka kwenda peponi unakuwa Muislamu ndio unaenda peponi. Peponi ni guarantee. Guarantee. Sasa jameni, wacheni sote tukasali. Tumeshukuru sana kwa kutusikiza. Msikiti yote sisi Waislamu hatuna msikiti ati hii ni yako. Hapana, msikiti yote unaingia. Sio kama nyinyi. No, saa zingine tunaenda Nairobi, tuko hapa Ngong, tuko Kiserian, tuko kila pahali. Kwa hivyo sisi hatuchagui kama nyinyi, hata kanisa yako mpaka utoke hapa uende mpaka Kenyatta. Hapana. Sisi msikiti yote ukipata barabarani unaingia. Msikiti yote unaingia unasali. Kwa hivyo tumeshukuru sana. Kesho tutapitia hapa kesho kama kuna mtu atakuwa na swali.
Tunawakaribisha sana katika Uislamu.
Tunawakaribisha sana. Kesho utakuja. Haya.
Salim Dawa.
Na tuko katika YouTube eh? Unaandika Salim Dawa.
Subscribe pia.
Utaiona vizuri. Usiku leo. Angalia, andika Salim Daawah Kenya. Hebu angalia tu saa hii kabla sijaenda. Haya, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.